Baba kwa neema ambayo Mungu anazidi kutumia. Jamani, mimi nimezaliwa hapa hapa, mimi si mtoto wa kambo. Katika event iliyopita nilisema mimi sio mtoto wa kambo, nimezaliwa hapa hapa na hapa ndipo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Hapa unaona hapa? Kwa hapa kuna baraka. Ukitia mguu tu hapo umeondoka na mimi. Kwa hapo pana historia hapo. Hapo ndipo nilipokea Roho Mtakatifu. Baba mara kwanza anakuja kanisani alinipenda kuliko watu wote. Zingatia hili, unapoingia kanisani hakikisha mtu wa kwanza ambaye anatakiwa akupende na kujue ni baba. Baba akikupenda, wengine watakupenda. Tuseme amina. Kwa watu tunaanza kwanza kwa baba akupende. Na ndio maana Kristo alilijua ile, alianza kwanza kupendwa na nani? Na nani jamani? Na baba, Abba. Kwa wengine hata kama akichukia, baba akikupenda mambo yako yanaenda hivi. Mwambie rafiki yako mambo yako yanaenda hivi. Amen. Na kila sababu baba, asante sana, nakushukuru. Kila sehemu waga niulizo unatokea wapi? Natoka kanisa la Gorofani. Hata mitaa Kariakoo nawaambia pale kanisani ukimaliza tu ibada ya kwanza unapata chakula, breakfast ya maana. Ibada ya pili unapata lunch time ya maana. Hallelujah. Roho ipo kwa sababu nyumbani kuna biriani na leo na mwaliko kwa McDonald. Niko na vijana wangu wa kazi. Hallelujah, vijana wa kazi. Leo kazi kazi leo. Leo kazi kazi. Kwa hiyo tuna mwaliko kwa mzee wa kanisa, mialiko imekuwa ni mingi, lakini McDonald amebooking mapema. Mchungaji anasema unaweza kuwa na familia lakini hauna walaji. Kwa hiyo chakula unaweza ukatupa. Kwa hiyo na vijana wa kazi kamjeshi. Vijana sema amina. Baadaye tuna mwaliko. Hallelujah. Amen. Zaidi ya yote pia napenda kumshukuru Mungu kwa neema ya ajabu na kwa nguvu na kwa uwezo. Maandiko yanasema si kwetu wala si kwa nguvu zetu bali ni kwa Roho wake Mungu. Hallelujah. Na katika dakika tano hizi utaenda kusikiliza maneno ya Mungu kwa muda mfupi, lakini utaenda kufanyika kwa baraka na siku yako itakuwa njema. Hallelujah. Amen. Sasa dunia nzima sasa hivi tunasherehekea na tunaazimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo Masihi. Hallelujah. Mfalme wa falme, Bwana mabwana, Lion of Judah, King of King, King of Peace. Mimi naishia hapo. Nadhani mengine unayo. Sasa kwa muda mchache tutaenda kusikiliza na kuchukua pointi katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura yake ya pili tu, hapo ndipo ambapo tutaenda kujifunza na tutaenda kuona kwa nini tunasherehekea na kuadhimisha kuzaliwa kwake Yesu Kristo asilimia kubwa ya watu wote duniani. Zipo sababu maalum na kubwa. Sasa katika Injili ya Mathayo zipo sababu tatu tu ambazo tutaenda kujifunza kwa muda mfupi. Siku yako itakuwa njema. Mwambie rafiki yako kaa mkao wa kula. Kuna kitu kizito kinakuja. Haja kusikia, yani raha ya kufundishana ni kuelewana. Mwambie rafiki yako kaa mkao wa kula. Kuna kitu kizito kinakuja. Injili kitabu cha Mathayo sura yake ya pili, tunasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wake ule wa pili. Naomba kijana mmoja asome by punch. Injili ya Mathayo, James. Yes, asante. Mathayo sura yake ya kwanza, Mathayo sura ya pili mstari wake wa kwanza na wa pili.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Nasi tumekuja kumsujudia. Arudi mstari wa kwanza, tuchambue kidogo kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika mstari wa pili kitabu cha Mathayo tunakutana na mji ambao unaitwa Bethlehem. Mwambie rafiki yako Bethlehem. Bethlehem ya Uyahudi. Sasa hii ni location ambayo Biblia inatuonyesha Kristo amezaliwa sehemu gani. Haleluya. Na hii location haijaja kwa bahati mbaya. Yesu atukuzwe. Haijaja kwa bahati mbaya. Kitabu cha Mika sura yake ya 5 mstari wa pili tunaona unabii mkongwe wa zamani anatabiri location, anatupa location mahali ambapo Yesu Kristo atazaliwa. Twende mapema hapo MD. MD msaidie Jona chap, twende. Asante. Kitabu cha Mika sura yake ya 5 mstari wake wa pili. Asante. Maandiko yanasema, twende rafiki yangu.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israel, Ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Ambaye asili yake imekuwa tangu zama za kale, tangu milele. Sasa hapa kitabu cha Mika na kwa excited kulisema hili neno. Haleluya. Tuko kwa mtu mwenye dokta, tuko baba yetu ana dokta, kwa Kiingereza ni kitu cha kawaida. Tuko hapa, Mika ametupa location ya mahali ambapo Kristo atazaliwa. Anasema bali we Bethlehem Efrata, ulio mdogo katika miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwake wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Sasa nabii Mika pa Mungu anampa mafunuo makubwa na anafanya prophecy, anamwonyesha location na sehemu ulipo. Mwambie rafiki yako kwamba Yesu anajua location mahali ulipo, na Mungu anajua location mahali ulipo. Sasa iko hivi, hapa akatabiri nabii Mika. Tunarudi sasa kwenye Mathayo sura yake ya pili mstari wake wa kwanza. Nataka tuone kwamba hili neno halijaja bahati mbaya. Neno halijaja bahati mbaya. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, Mika alisema Bethlehem Efrata, anaipa kongole mji kumpokea mfalme wa falme na Bwana mabwana. Na Bethlehem anampokea Yesu Kristo. Ina maana Yesu ujio wake kipindi anakuja duniani hakuja kwa bahati mbaya. Nisikie unasema amina. Nisikie unasema amina. Hata wewe kuzaliwa kwako hujazaliwa kwa bahati mbaya. Shout amen. Haujazaliwa kwa bahati mbaya. Sema amina. Yesu, narudia, kuna mtu bado hajasikiliza, naona bado tunashangana. Yesu akata azaliwa, anakuja duniani, hajaja kwa bahati mbaya. Sema amen. Hata na wewe umezaliwa, haujazaliwa kwa bahati mbaya. Na ndio maana mambo yako hayako kwa bahati mbaya. Anamwambia Yeremia, tangu kabla mama yako hajatunga mimba na alikufanyeje? Na alikujua na imekuweka kuwa nabii. Anamwambia rafiki yangu anaitwa Ringo Piano, kabla wazazi wako hajakutana na alikujua, nimweka ustadi wa kupiga kinanda. Piga kinanda, piga kinanda Ringo. Yesu kazaliwa. Anamwambia Gifti, kabla hujazaliwa Gifti, na alikujua, nimekuweka stadi, nimeweka maarifa ya kupiga drum. Anamwambia BOK drama, anamwambia BOK mzee wa besi, kabla hujazaliwa nimeweka maarifa ndani yako, nasikiliza kupiga bass. Sema amen. Mungu anasema kabla hujazaliwa nimeweka akili ya kufanya biashara. Nisikie unasema amina. Nimeweka akili ya kufanya biashara. Yesu kabla hajazaliwa mbingu zishajua kuna kitu kinakuja duniani. Haleluya. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem zama za mfalme Herode. Kwa Mungu anatuonyesha kwamba kuishi kwako, kuenenda kwako si kwa bahati mbaya, na ujio wa Yesu sio ujio wa bahati mbaya. Kwa Mungu anaonyesha ni location ambapo Yesu atazaliwa. Kwa pointi ya kwanza hapa ya kutoka nao, pointi ya kwanza ni yote ambayo manabii walisema na kuja kutimia. Kwa yote ambayo Mungu amesema kuhusiana na wewe yanakuja kutimia. Sema amina. Sema amina. Kwa yote ambayo Mungu amesema juu na wewe yatakuja kufanyeje, watumishi wa Bwana? Yatakuja kutimia. Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. One more time. Akisema, wape maiki, hakuna atakaye, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mwambie rafiki yako, akisema kuna kuzuia kwani? Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Bwana mwisho, akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Shout hallelujah! Hey, Mungu akisema nitakubariki, nimekubariki, kwa sababu neno linatembea. Mungu anajua misho kabla ya mwanzo. Haleluya. Mama ametupa ushuhuda. Alifeli mara ngapi? Mara 9. Anaandikiwa mara 9 utaenda kufaulu. Na mimi niliona post yake, mama kavaa kitu fulani kichwani kinamelemeta. Anatuambia watoto 2000 bado kazi tunayo. Bado kazi tunayo. Haleluya. Mama, Mungu akubariki. Unatu encourage vijana. Glory, bado kazi tunayo kusoma. Ringo hatujamaliza. Tunaanza upya.
Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu Yahudi zama za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hebu inuka bado ipo, inuka uliko bado, inuka, inuka, inuka. Rudisha mwanzo, rudisha mwanzo, rudisha mwanzo somo. Tunasoma wote, tunasoma wote, inuka mahali ulipo. Kama huna uti wa mgongo amka. Tunarudia 1 2 3, sema Yesu alipozaliwa zama za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema. Tupe habari. Umeenda speed, umeenda speed. Tunaanza upya. Kuna watu tumewacha nyuma. Twende hiyo mstari wa pili, twende. He, yuko, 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 yuko. He, 1 2 3, let's go. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya. Haya, kaa kidogo, kaa kidogo mtumishi wa Bwana. Kaa kidogo tumalizie point. Haleluya. Sasa tumeona kwamba kuzaliwa kwa Yesu sio kwa bahati mbaya. Manabii walitabiri wengi, hapa tumemchukua Mika. Wapo manabii wengi, zaidi ya manabii 12 kuanzia mwanzo wa kitabu cha Mwanzo Yesu anatabiriwa. Kwa hiyo Yesu amekuja anatimiliza yote ambao manabii wa zamani walisema. Kwa hiyo hajaja kwa bahati mbaya. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Kwa na wewe maisha yako haupo kwa bahati mbaya. Haleluya. Wakati anasema amekumaliza, kumbe Mungu anauona mwanzo wako. Haleluya. Wakati anaona giza, maandiko yanasema kwenye Yohana 1:5 kwamba yeye hupenyeza mwangaza mahali kwenye giza. Wakati anakutupa jangwani, maandiko yanasema sisi watu tunatupa jangwani na tunaota. Sisi ndio wale. Kitabu cha Mathayo tunaenda Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Twende, twende, twende msomaji wangu.
Kisha Herode akawaita wale majusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawatuma Bethlehemu akasema, nendeni mkamchunguze mtoto kwa makini habari za mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna habari njema. Na naitumia hapa hapa. Mungu akubariki. Sema amina. Asante, God bless you. Protocol done. Sasa siku hivi rafiki zangu, wakati Mungu akubariki Dani. Haleluya. Haleluya. Leo na mimi bosi, leo bosi. Tunaendelea. Iko hivi. Sasa Mathayo 2:7 inasema, kisha Herode akawaita wale majusi faragani, kwa faraga. Akapata kwao hakika muda tangu alipoonekana ile nyota. Sasa hapa kitu cha ajabu ni kwamba Herode alikuwa ni mfalme na alikuwa anatawala kwa kiasi kikubwa, maana Wayahudi Warumi wakati ni empire kubwa, wamempa ufalme Herode pale kutawala Yudea, kutawala Yerusalemu. Niko na baba yangu hapa, bado tunaendelea, atanikosoa baadaye. Kwa kutawala Yudea, kutawala Samaria na kutawala Yerusalemu. Kwa walikuwa Wayahudi, Warumi walimpa uongozi Herode. Ina maana alikuwa ni mfalme katika nchi Israeli. Yesu atukuzwe. Sasa iko hivi rafiki zangu, baada ya mamajusi kuona ile nyota mashariki, nao watu walitokea mbali, kutokea tu Israeli, walitokea sehemu mbali. Kwa wakaifunga safari kutokea mahali ambapo ametokea na kuifuata ile nyota mahali ambapo papo. Kitu cha ajabu na cha kushangaza, wameingia nyumbani kwa mfalme. Mfalme ana kila kitu. Wanamwambia kuna mtoto mchanga atazaliwa. Huyu si mtoto wa kawaida. Huyu si mtoto wa nini? Wa kawaida. Isaya 9:6. Tupe maajabu ya mtoto. I'm so excited kusema hili neno. Isaya 9:6. Isaya 9:6. Twende, twende.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani mtumishi wa Bwana?
Kwa ajili yetu.
Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yetu tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Twende.
Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ni pointi za kutosha kuhusiana na mtoto atakayezaliwa. Na bahati nzuri ni kwamba Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae wapi? Nami nikae wapi? Sasa haya maajabu ambayo Kristo anayo, ukishamwamini na kumpokea, Yanaishi ndani yako. Sema yanaishi ndani yako. Kwa hiyo sasa iko hivi. Biblia inasema tunatawala pamoja na nani? Na Kristo. Tunamiliki pamoja na nani? Na Kristo. Ina maana ndio maana Kristo anasema tujapokufa sisi hatujafa bali tumelala, tutafufuliwa katika siku ya mwisho. Haleluya. Kwa hapa tunaonyesha umilele wa kuishi pamoja na Bwana. Sasa watu wanaenda kumwambia Herode, majusi wanamwambia mfalme anazaliwa, anazaliwa, anazaliwa Bwana. Lakini mfalme tumeona nyota ile ni kitoto kichanga, location inasoma ni Bethlehem. Herode akasema sasa nyie nendeni mkachunguze. Akatetemeka kwa sababu akajua kwamba ufalme wake unaenda kuvunjika. Yesu atukuzwe. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Bwana. Maajabu ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo na uwezo wa kifalme wa kutingisha hadi ufalme ambao ulikuwepo Herode. Mtoto mchanga, location ikasoma, kazaliwa Mnazi Mmoja hospitali, kazaliwa Muhimbili, kazaliwa Seketule Bugando, kazaliwa mahali kokote kule ambako alizaliwa, chini ya mwembe au kwenye mgomba. Lakini baada ya kuzaliwa mbingu zikajua kuna mtu wa ajabu amekuja duniani. Sema amina. Sema amina. Falme zikatikisika. Ndio maana bato yako ni kubwa, kwa sababu kitu ulicho nacho ndani yako si kidogo. Haleluya. Sio kidogo. Yesu anazaliwa mtoto mchanga, kuna maana gani ya kumfuatilia? Lakini ndio Herode anafanya njama apate kuangamiza destiny ambayo Yesu yuko ndani yake. Lakini wale tulio na Bwana, hata malaika usimama kutupigania. Sema amina. Biblia inasema tazama malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wale wamchao Bwana. Kwa hiyo ulinzi wa kimungu ulikuwa ndani yake Yesu Kristo. Kwa vile ambavyo Kristo alilindwa, na ndivyo ambavyo baada ya kumpokea ulinzi 100% na Yesu kuzaliwa ndani yako. Na leo tunasherehekea ulinzi wa biashara kwa juu yako, ulinzi wa maisha juu yako, ulinzi wa familia juu yako, kwa sababu Kristo ni mambo yote ndani ya yote. Akatetemeka Bwana huyu mfalme, akajua ufalme wangu umeenda kuisha hapa, sina changu, sina changu. Anakuja ni mtoto, lakini ndani yake si mtoto. Watu wanapokutazama wewe unajiona kijana, lakini ndani yako sio kijana, unakuona kama mzee. Na ndio maana ukipita sehemu unaweza kushangaa umekutana na mzee anakuambia mzee, shikamoo. Unamuona umri umeenda, huyu anasalimiaje? Hakuoni kama kijana, anaona ni jabari iko ndani. Haleluya. Mwambie kijana usichukulie kawaida. Wewe unajichukuliaje kinyonge? Mimi nishakataa kuwa mnyonge. Haleluya. Kwa sababu Baba iko ndani yangu. Yesu anazaliwa ni mtoto mdogo, lakini ufalme unatingishika. Wanaogopa, wanahanyahanya mtaani, wanasema wanahanyahanya, wanashtuka kwamba ufalme wangu sasa unaenda kuisha. Herode anafanya njama ili Yesu destiny yake ishe, lakini neema za Mungu ni kubwa, lazima mtu akombolewe hapa. Haleluya. Mipango na feri, ina maana kila mpango ambao unapangwa juu ya maisha yako lazima utaferi mpango wa adui. Sema amina. Kila mpango unapanga, hata kama ni kukushusha kazini, hata kama watu wanaleta figisu, hata kama wewe ni sehemu yoyote, unaona mambo ni makubwa, Yesu anaenda kukupigania. Sema amina. Yesu anaenda kukupigania. Kwa sasa pointi ya pili ni kwamba Kristo alikuja kutangaza mamlaka na ufalme wa Mungu duniani. Na ndio maana Herode akajua kwamba ni ufalme wa kidunia, kwamba nafasi yake inaenda kunyakuliwa. Na ndio maana mwishoni mwishoni kule Kristo amepelekwa kwenye Pretoria, Pilato anamuuliza, ama ati wewe ni mfalme? Yesu anamwambia, ndugu yangu, mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Ungekuwa ufalme wa dunia hii, malaika wangekuja hapa kutosha. Si unakumbuka na nili yule baada ya kuchomoa jambia yule bahari anaitwa nani? Petro. Anachomoa jambia akamweka jamaa. Yesu akamwambia, ndugu yangu, vita yetu sio ya jambia. Hivi visu nenda tu katumbulie. Maka yule jamaa alikuwa anatembea na kisu kwa sababu hakuwa mwanajeshi. Mvuvi, unajua kazi ya uvuvi. Uwezi ukamtoa pweza kama una kisu, lazima mchana ufanyeje? Uparue parue magamba magamba daga mchele. Kwa kile kisu alikuwa nacho, ile kwa ni baharia, ashazoea kutembea na kisu, magamba ya samaki anaparua. Kwa akamwona jamaa anaenda kumparua hii sikio mpaka atakubali. Kwa ameparua sikio, Yesu anamwambia Bwana, haina haja, huyu sio samaki. Hivi vitu vinaenda katika ulimwengu wa kiroho. Hapa tupambane mwilini. Haleluya. Mwambie rafiki yako tupambane mwilini. Mtoto wako mkukimbia eleweka, mwambie tupambane mwilini. Hahitaji kumshikia marungu, nyoka naye tatu kavu. Nyoka naye ngapi? Mwenyewe atanyoka hivi. Anasema baba anaenda kanisani. Mwenyewe atakuja. Rafiki zangu sasa kwa watumishi wa Bwana, pigia Yesu makofi. Tunaenda kumaliza. Baba amenipa dakika 5, tunaenda kumaliza. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho, Mathayo 12, Yesu amezaliwa hapa na furaha kutosha, na baadaye tunaenda kukutana na buffet. Mathayo sura ya 2 12 na 13. 12 na 13.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Herode, umeshaona njama yake kwamba ni njama ya ajabu ajabu. Anamtafuta mtoto ili apate kumuua. Sasa iko hivi ndugu zangu, watumishi wa Bwana. Herode amepanga mpango wa kumtafuta Yesu ili ufalme wake uzidi kusimama. Kuna watu wanaweza kuwa wanatafuta maisha yako, lakini wakati wanatafuta, Mungu naye ashakutafuta, amekupata. Kwa anasemaje? Tumechorwa katika nini? Vitanga vya nini? Ina maana unapoenda skrini ya Yesu inakuangalia. Huyo anaenda mtaa wa Kongo kuhubiri. Huyo anaenda kwenye vikao vya jimbo baba. Skrini ya kimungu inakuangalia. Anamwona mzee Kauruda huyo anaenda kwenye mishemishe zake. Huyo huyo huyo. Kwa unapoenda Mungu anakuwa anakuangalia. Kwa hiyo Herode huyo anapanga mpango kumwangamiza Yesu, mbingu zikamchora, zikamwambia wewe Herode bado wewe ni huwezi kumwangamiza Kristo. Kwa hiyo sasa likaja neno, likaja neno, likaja neno ambayo ni malaika wa Bwana. Rudisha nyuma kidogo hapa mtumishi wa Bwana. Mstari wa nyuma. Wakaingia nyumbani akamwona mtoto pamoja na Mariamu. 12, 12, turudi 12, yes. Nao akisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Twende unafuata hapo. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika, sema malaika. Sema malaika. Malaika wa Bwana alimtokea nani jamani? Yusufu katika ndoto. Mchungaji aga anasema rara wote ndoto nzuri. Ndio maana takiwa uchure, shiba kijana, fua mashuka. Usije ukaota unakimbizwa na fisi. Ukasema umevamiwa, kumbe hujafua shuka. Kwa hiyo hizi ndoto lazima zibadilike hapa. Haleluya. Akamwona malaika wa Bwana. Unaota nini? Unaona nini kwenye ndoto? Au unaota unakula makande? Unayakataa ukiamka anasema nataka buffet biriani nikae hapa. So unaota makande tu. Siku nyingine unaota hata biriani. Sasa iko ndugu zangu, Yusufu akaota katika njozi. Malaika wa Mungu akamtokea akasema, ondoka mchukue mtoto na mama yake, mkimbie, mkimbie, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno ambalo nataka nikwambie, kila mpango ambao adui anapanga katika maisha yako utafanikiwa. Sema amina. Kila mpango wa adui ambao anapanga juu ya maisha yako hautafanikiwa. Sema amina. Na tunapoenda kukaunti, tunapoenda kumalizia siku chache hizi ambazo tunaingia 2026, kila yote ambayo Mungu amepanga ndani ya maisha yetu lazima atimie. Haleluya. Na kupitia madhabahu yetu ya BCC tutaenda kuja na ushuhuda wa kutosha. Yesu atukuzwe. Yesu atukuzwe. Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako. Sema sometime kijana mwenzangu unazingua, unajifanya uko speed kuliko Mungu. Tulia, njoo midnight uombe. Wewe baba anakuja kuomba na ngani ashuka, hujaoa, una familia, shuleni kwenyewe unapata sapu kibao. Umeona eh? Bado kuomba utaki, utaishi wapi? Hii dunia ni ngumu, bila maombi ni grisi. Utaki kuja kuweka grisi. Ha? Kijana, utaki kuweka grisi. Hapa tuna maombi kila siku tunalindima saa 5:45. Siku hizi baba akatupeleka mpaka saa 8:30. Ametuongezea gia. Na mambo yakiendelea, kuna hatari ya kukesha hapa. Kuna hatari ya kukesha. Sasa tuna maombi usiku. Tuna maombi masaa 6 Jumamosi. Sasa ndugu yangu, wewe hata siku moja hujawahi kuja na unataka kutoboa kimaisha, unatoboaje? Wenzako wanaroga, wanaingia Kariakoo na ndumba mfukoni. Wameshika ni mawinga lakini mfukoni wanairizi. Wewe nguvu ya Yesu hauna. Kuomba utaki, kuna maombi ya kulia tu gari. Baba, katika jina la Yesu nikibariki chakula, amen, umelala. Hutaki kuja kuomba. Ndugu yangu, wewe unajijengaje rafiki yangu, kijana mwenzangu? Naongea na vijana hapa. Haleluya. Mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Mwambie rafiki yako, mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Haja kusikia, mwambie mambo hayajileti yenyewe, yanasababishwa kutokea. Sasa wewe hutaki kusababisha mambo ndugu yangu. Inakuweje unataka mafanikio, hujui hasa inge mafanikio? Muulize mzee Kauruda wa kanisa ambao akapata kusimulia.
Unataka utembee lifestyle kama wazee. Mzee hapo ana miaka 50, 60, 70, 30, mzee sio miaka 30, 50, tuanzie 50 kuendelea mbele. Kwa hiyo amestruggle kwa muda mrefu, amejiwekeza. Muda huu unataka ustarehe kama mzee Kauruda. Mzee Kauruda akikupa historia, utaona jinsi ambavyo kwa anatumikia Mungu kwa spidi. Baba alitunza hela yake akasafiri akaenda mpaka Uganda. Si ndio hivyo Uganda baba? Kwa hela yake. Wewe safari ya kuja tu mpaka hapa, sema tu hapa kanisani, maombi ya kanisani hutaki kuja na unataka uende mbali. Mbali. Shetani umemwona kuwa ni binamu yako. Atakushangaza. Subiria kushangazwa. Si unataka kushangaze? Atakushangaza. Sasa Ibilisi ana mpango vitu vyako visitimie. Mungu naye ana mpango wewe upate mambo mema. Yusufu alionyeshwa ndoto kwa sababu alikuwa ni mtu anayemcha Mungu. Kwa Mungu hawezi akakuotesha ndoto kama unazingua. Hawezi anakoteshaje sasa? Mungu hawezi akakotesha ndoto kama ukutani sehemu yake. Yusufu alikuwa na connection na kimungu, ndio maana malaika kwake ilikuwa kawaida tu kumuona. Na ndio maana Mungu akamtumia kwa kiasi kikubwa Yusufu kutuletea na kumtunza Yesu Kristo. Na leo tunasherehekea, tunaadhimisha. Haleluya. Ya. Kwa hiyo kijana mwenzangu, kaza buti, sema kaza buti. Sema kaza buti. Mimi bado naendelea. Huwa naambia rafiki zangu chukua namba yangu mapema. Maana usipochukua mapema, Paulo anasema katika ujisifu tajisifu katika Kristo. Sisi hatuna kujimwambafai, tunayejimwambafai ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Na Biblia imesema kimtokacho mtu, maandiko anasemaje? Maandiko anasema uweza, anasema uweza ulimi. Hapo andiko hilo linasemaje? Anasemaje? Ninahusiana masuala ya kutamka kwamba mamlaka na uwezo wa kufocus na kwenda mbele, nalichanganua kwamba umepewa ndani ya kinywa chako. Kwa vile unavyojitamkia ndivyo inakuwa. Ukijiona CEO popote napoenda jimwambafai, mimi najikubali. Hata kama una mia mbovu mfukoni jikubali. Kama hapo najikubali, sio unanisikiliza. Haleluya. Kwa nyakati hizi dakika 5, Mungu awabariki sana kwa wakati huu. Neema za Mungu sio juu yenu. Pigeni makofi wakati baba yetu anakuja. Haleluya. Yalelele. Yananilemea.
Haleluya. Ameachia nusu dakika.